Nimeokoka asubuhi ya leo. Bado Yesu amekuwa mfariji mwema, amenitia nguvu na amenisaidia kuendelea. Namwambia anisaidie bado kushika sana nilicho nacho, asije mtu akaitoa taji yangu. Bwana asifiwe. Neno linasema hivyo. Unajua watu hufikiria ni shetani anatoa taji za watu, ni watu. So naambia Bwana anisaidie kushika sana nilicho nacho, asije mtu akaitoa taji yangu. Bwana asifiwe. So nimeshukuru kuwa nyumbani mwa Mungu na kufika mahali nimefika. Nimeshabarikiwa kitambo. Nimebarikiwa na bado naambia Mungu mikononi mwake ninajiachilia. Bwana asifiwe. Jana nilikuwa na rafiki yangu mmoja na tulikuwa tunajaribu kuchambua Mungu.
Focus kuchukua video. Unaangalia tu madhabahu.
Na nikawa nikimwambiaje Mungu, yani ni sisi hatujui Mungu kabisa vile anafanya kazi.
Usitingize tingize.
Kwa sababu kuna mambo basic. Tulikuwa tunaongelea mambo basic ambayo Mungu hakuna mtu amenyima duniani. Ya kwanza tukaona ni maji tu. Na kuna wimbo inaimbwa hivyo, maji ya kunywa, chakula, mavazi. Na nikamwambia hebu angalia, angalia tu kwa barabara tu. Hakuna mtu amevaa kavazi kanafanana kengine. Kawe kabei kali, kawe the cheapest, huyo mtu ana nguo. Hata uende kwa maskini yupi duniani, hata upate kakibuyu kachafu vizuri kabisa, uombe maji ndani ya hicho kibuyu, hata kama hana lingine huyo mtu, imagine maji utapata. Na hata usipopata maji kwa mtu, unapata kuna damu huku chini ukipita, kuna wells zinateremuka. So nikaona uaminifu wa Mungu. Nikamwambia chakula. Kitu kiko ni kwamba hatuli chakula zinafanana. Kuna yule anakula kebab huko, kuna yule asubuhi ameamkia steak ya kuku, kuna yule amekula tu kaslice ya ugali na ka strong tea. Lakini huyo mtu amekula hajakula.
Amekula.
So imagine, penda tu Mungu vile uko. Penda Mungu vile ulivyo. Mwiyoka, unanismailia poa sana. Penda Mungu vile ulivyo. Ya kwamba chakula ninakula, maji ninakunywa, hata kama vazi ninavaa. Mpaka nikaenda mwisho kukumbuka katoto kakizaliwa. Nani alikuja na kanguo?
Hakuna.
Kuna mtu? Mama Shiko, maybe wewe ndio ulishika good luck wa mwisho, wa kwanza.
Eh, wa kwanza.
Alikuja na kanguo.
Alikuja uchi.
Lakini wakati fahamu zangu zinarudi, nilimpata kamefuni.
Amefunikwa.
So haya mambo ambayo Mungu hutusaidia kuyapata baada ya kuzaliwa, hutoa taji zetu. Ninakimbishana na hii, ninakimbishana na hii, ninang'ang'ana na hii. Lakini kuna zile basic Mungu ametupa. Chakula, mavazi, nguo. Na mwisho sana anasema uhai. Uhai pia ni yeye huni. Nani hajapewa nguvu ya kuchuzu uhai? Si ni sisi tunaamua tutaenda wapi?
Wote. Eh.
Niliwaambia siku ingine tukiwa huko chini kwamba tofauti ya mtu na ng'ombe ama mtu na kuku ni maamuzi. Like mimi ni mtu naweza amua nitafanya haya nipate uhai, nitafanya haya nifike uzimani. Na hiyo akili inakwambia kile unafanya, imagine utapotea, na inakwambia. Lakini mtu ako behind that anataka kutoa taji yako. Sihubiri, si Mungu awabariki.
Amen.
Nawapenda, mko smart na mupende tu Mungu.
Amina. Amen.
Asiro, ukikunywa tu kachai asubuhi, ambia Mungu asa.
Asante.
Ukikumbuka kuna mtu hajaiona na si ati hata kunywa kabla jioni.
Ni kweli. Na atapata.
Kuna mtu anapitanga hapo kwangu hayuko sawa, ako insane. Inaitwa insane. Yaani amelea, wewe ndiye mwalimu, inaitwa insane.
Insane.
Good, ninasikia sitamki vile inakaa. Insane. Lakini huyo mtu anakuwa na kakaratasi ndani ever na anakulanga tu vitu out of hiyo karatasi. Ninauliza Mungu, hata huyu Mungu hajapika, hata maybe alilala kwa mtaro, lakini kachakula sijai muona akiwa uchi. Hata kama anakuja ameshikilia hiyo longi amevaa design fulani, hawezi, hako uchi. Hewa ninapumua mimi na starehe zangu, huyo mtu anaipumua.
Anapumua. Iko.
So kwa nini ukose kujua Mungu vizuri? Si upende tu Mungu?
Amen.
Yeah, from there ndio unapata mambo yenye yanang'ang'ana na Mgonjwa. Masi upokee uponyaji mama. Unajua kuna mtu ako tu saa hii tu, hakuna kitu anafanya. Hakuna hata nguvu anayo kabisa ya kufika popote. Lakini amechoose tu, ni hao wako huko leo. Hiyo ndio statement siku hizi tunatumia. Ndio mekuo. Ni kweli tuko. So mama, hiyo nguvu Mungu amekupa, hata kama una ufeel poor, amini huyu Mungu na siku moja utakuwa ushuhuda. So tupende Mungu, si Mungu awabariki.
Ya, asante mara tena nawakaribisha kwenye ibada kwa dakika Bwana atakazo tujalia ili tuweze kulisikiliza neno la Mungu, maana ndilo limefanya tuwe hapa, na naamini kwamba Bwana ataweza kutubariki kwa sababu ametupa nafasi ya kuwa nyumbani mwake asubuhi ya leo. Ni mzuri kuwa nyumbani mwa Bwana. Wakati Bwana ametupa nafasi kuwa nyumbani mwa Bwana, ni jambo nzuri, ni jambo safi. Wiki iliyopita nimekuwa nikizungumza na mzungu mmoja ambaye ni lecturer wangu ama wetu wanaosoma chuo cha biolojia, na tuliinteract kwa muda kidogo, na akawa akinieleza, Peter, mnaendelea vipi nchini Kenya na kanisa la Kristo liko hali gani? Kamweleza Wakenya ni watu wazuri na Wakenya wanampenda Mungu. Akaniambia, Bwana tusaidie. Hapa ndipo tulipoanza Injili na ikafikia ulimwengu mzima, lakini nasikitika kwamba watu wameanza kumwacha Mungu hapa Marekani, na wanapomwacha Mungu basi, samahani kidogo, pia vitu tofauti. Akaniambia juma ambalo limepita, in my location ama location yake kuna makanisa mawili yamefungwa, maana watu hawapo, watu hawaendi kanisani. Akawa akiniambia sasa tunahitaji revival kutoka nchini Kenya, hata kama tunahubiri sisi tukiwa hapa, tunahitaji ufufuo ama uvivio utoke Kenya na Afrika, basi irejelee Marekani, maana hapa watu wamemwacha Mungu na watu wamemsahau Mungu na watu hawamwabudu Mungu. Akaniambia the other day nilikuonyesha nikiwa kanisani. Alikuwa kanisani na kanisa lilikuwa kubwa, kanisa linaweza hold watu kama 1000, lakini alikuwa na watu kama 10 waliokuwa akiwahubiria. Hii inakuonyesha ndugu zangu wa Kenya, Bwana anapotupatia nafasi kuwa nyumbani mwa Bwana, wacha tuwe nyumbani mwa Bwana, maana siku za kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo zinakaribia. Tumtafute kwa bidii yeye maadamu anapopatikana. Jina la Mungu litukuzwe. Tumtafute Mungu maadamu anapopatikana. Asubuhi ya leo na mchana wa leo, naomba nizungumze maneno machache, na kichwa cha ujumbe wetu ni kwamba Jehova ni nguvu zangu. Jehova ni nguvu zangu. Jehova ni nguvu zetu. Nitaangazia watu wawili katika Biblia. Mwanzo tamzungumzia mtu anaitwa Habakuki na baadaye tamzungumzia kidogo mtu anaitwa Daudi. Maana neno langu latoka katika vitabu vya watu hao, na hapo ndipo tutakapokuwa tukisoma neno la Mungu. Ninaposema kwamba Jehova ndiye nguvu zangu ama ndiye nguvu zetu, inahitaji kila mtu kumwona Mungu ni nguvu zake kwa njia gani. Umemuona Mungu kwa njia gani? Jana nilikutana mama fulani, mama tu ako hivyo, mama mzuri, anapenda Mungu, nisimtaje jina, lakini mama tu a simple mama, na anapenda tu Mungu jinsi alivyo. Na tukakutana naye mahali fulani jana, akaniambia, mchungaji, habari mzuri, umetoka wapi? Namwambia natembea tembea hivi, mara nyingi naenda nikitafuta mahali ambapo ninaweza kupata nafasi ya kuomba. Jina la Mungu litukuzwe. So kwa sababu hatuna mahali specific, huwezi kuja hapa mchana kwa wenyewe mpaka tutakapoweka structure, na natafuta njia ya kutembea barabarani. Juzi nilipotewa na usingizi mwendo wa saa 8 na nilitoka kwangu bila kujua hata kuna hatari, hata mama sijui kama alijua, na nilienda mpaka karibu Msese usiku wa saa 8, nikawa nikiomba Mungu, nikapitia Msakala hiyo kichaka chote, nikapanda mpaka karibu kwa Mama John, nikateremka chini hivi, nikakuja na nikafika kwa nyumba Kama saa 11 na karibia, na Mungu alikuwa akinisaidia. Mambo hayo yote nilikuwa nikitafuta jinsi gani ninavyoweza kutafuta nguvu za Mungu na kumuona Mungu katika maisha. Na nashukuru Mungu alipokuwa akinitembeza karibu kila mmoja wenu, Mungu alikuwa akinipa, nikitaja jina moja napata jina la pili, karibu kila moja ambaye yuko hapa, Bwana alikuwa akinisaidia kumuombea. Hii inaonyesha jinsi gani ninavyotafuta Mungu wangu. Ulikuwa ni usiku wa manane, kulikuwa na hatari, it was on a Friday. Na baadaye nikapita huko watu wakiabudu, nikapita pale kanisa fulani liko pale watu wakiimba wakiabudu, hapa chini wakiabudu. Nikamwambia, laiti Jehova Mungu ungenijalie, ungenipa nafasi kama hii, nipate mahali ambapo hata na mimi naweza kuja nikutukuze. Bwana asifiwe. Maana ni mzuri kuwa katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Mara nyingi nilikuwa nakuwa kanisani nikiabudu kila siku ya Alhamisi baada ya ofisi, narudi jioni, natoka saa 3 na kila Monday. Na nilipenda sana kushukuru Mungu na kuabudu Mungu. Wakati mmoja nilikosa ufunguo wa kuomba, moyo wangu uliumia sana. Nilipotafuta kifunguo niombe, nikanyimwa, nikasikia moyo wangu na ugumu na uzito, lakini Bwana akaniambia hata barabarani unaweza ukaomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jinsi gani tunavyosema ya kwamba unataka kumjua Mungu wako kwa njia gani? Nabii Habakuku alimtambua Mungu kwa njia tofauti. Tunapozungumza kumuhusu Habakuki, Habakuku alikuwa nabii katika nchi ya Israeli na hasa katika mji wa Yuda. Alikuwa nabii katika Israeli na haswa katika mji wa Yuda. Nabii Habakuku aliishi na kufanya kazi kwa ukaribu sana na nabii Yeremia. Aliishi wakati nabii mkubwa Yeremia alikuwa akiishi, na kwa sababu hiyo alifanya kazi kwa ukaribu sana na huyu mtu wa Mungu nabii Yeremia. Na pia jambo lingine kumuhusu Habakuki ni kwamba aliishi katika karne ya 7 kabla ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Aliishi katika karne ya 7 kabla ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sifa zake pia zingine ni kwamba alikuwa ni mwabudu katika hekalu, alikuwa praise and worship, aliimba na kuabudu katika hekalu. Kwa hivyo jambo lingine ni kwamba licha ya kuwa alikuwa nabii, Habakuku pia alikuwa mwimbaji, aliimba kwaya ndani ya hekalu. Na jambo lingine ni kwamba alikuwa jamii ya Walawi, ama alitoka katika jamii ya Lawi, na jamii ya Lawi hapo ndipo makuhani na mashehe walipokuwa wengi walipotoka. Kwa hivyo alikuwa katika jamii ya kiukuhani. Nimesema kwamba alikuwa pia nabii katika Yuda. Lakini pamoja na hayo alimtambua Mungu kwa njia tofauti. Labda sitaangalia sana, sitazungumza mambo mengi sana kuhusu huyu nabii, lakini kuna mambo anasema alisimama na alitaka kujulisha watu jinsi Mungu alivyo mkubwa. Na ndipo nimesema kwamba Jehova ndiye nguvu zangu. Tutamwangazia huyu katika maandiko machache nitakayozungumza, na baadaye pia nitazungumza habari za mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi tunajua sifa zake ya kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana alikuwa amemuita baada ya kuondoa falme wengine, bado Daudi alibaki na kuitwa kuwa mtumishi wa Mungu. Sifa nyingine ya Daudi ni kwamba alikuwa pia mchungaji wa kondoo. Ametoka katika ile hali tunasema kwamba a humble beginning, ametoka mahali chini, Bwana akimuinua, mchungaji wa kondoo mpaka kuwa mfalme. Na tunamuona wakati Mungu anamtafuta mfalme, anamwambia Jesse, enenda katika nyumba, anamwambia nani? Enenda katika nyumba ya mtu fulani, na katika hiyo nyumba nimemtafuta mfalme, nimemuona mfalme. Kulikuwa na watu wengine waliokuwa wazito, waliokuwa wa miraba mine, lakini bado Mungu alimuona Daudi akiwa mtoto mdogo akichunga kondoo za baba yake. Baba yake alikuwa akiitwa na Jesse.
Jesse.
Jesse. Nimemuona mtumishi, nimemuona mfalme katika nyumba ya Jesse. Hata wakati anapoenda kumwagiwa mafuta, anamuuliza, je, kuna wengine ama ni hawa peke yao? Anaambiwa kuna mwingine, lakini yako malishoni anachunga kondoo. Lakini baadaye akasema Samuel, hatuwezi toka hapa mpaka atakapokuja huyo Daudi. Jambo lingine pia tumemwona alikuwa ni mwimbaji.
Kwa hivyo uimbaji ni jambo nzuri, inatusaidia kuonyesha jinsi Mungu wetu alivyo mkuu na alivyo mkubwa. Na tumemwona pia Daudi akiwa ni mfalme. Nirudi kwenye kitabu cha Habakuki. Habakuki sura ya 2 na mstari wake wa kwanza inasema hivi: mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, niangalie nione atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari za kulalamika kwangu. Bwana akamjibu akamwambia, andika jonzi ukaifanya wazi sana katika vibao, asomaye apate kuisoma kama maji. Unapoenda katika sura ya 3 unamuona huyu nabii Habakuki akiwa na sala ama na ombi, inaitwa sala ya nabii Habakuki. Katika Habakuki 3 mstari wake wa kwanza inasema, sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako na mimi naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake kwa ghadhabu, kumbuka rehema. Unapokimbia katika mstari wa 19 hiyo Habakuki 3, ambapo ndipo kuna neno letu la siku. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataiendesha pahala pangu palipoinuka. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, ataniendesha katika mahala pangu palipoinuka. Mambo hayo machache ndiyo naomba tuyazungumzie. Huyu Habakuki alikuwa na ujumbe wa kutia moyo na jumbe ambazo zilikuwa za kufariji wakati nchi ilionekana ina hofu na wakati nchi ilionekana ina ukimya. Na mahali tumemalizia 19 inasema ya kwamba Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Nitamzungumzia huyu mnyama ambaye pia Habakuki amemzungumzia. Ni kwa nini alisema ya kwamba Yehova ndiye nguvu zangu? Kwa nini akasema kwamba Jehova ndiye nguvu zangu, atafanya miguu yangu kama miguu ya kulungu? Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Kwa nini aliona Jehova ni nguvu zake na ataifanya miguu yake kuwa kama ya kulungu? Ili nisikupoteze sana, niyafanye yawe mepesi upate kuelewa kile ambacho nataka kukizungumzia. Kulungu ni aina ya mnyama, aina ya swara ama ayala, na ana pembe ndefu sana. Na huyu mnyama ana sifa anazojulikana nazo. Jambo la kwanza nimesema kwamba ana pembe kubwa na zinaweza zikavunjika wakati mwingine. Lakini ijapokuwa pembe zake zinaweza zikavunjika, zinaweza zikaota tena ama zinaweza zikakua tena. Kwa hivyo ijapo zinaweza vunjika, zinaweza kuwa. Kuna siri nitahitaji upate kuelewa kwa nini pembe zake zinaweza kuwa ndefu, zinaweza zikavunjika. Ni kwamba zinaweza kuota tena, zinaweza kukua mara nyingine. Na jambo la pili ni mnyama aina ya swara kama nilivyosema, ama deer kwa Kiingereza. Huyu mnyama anaishi kati ya miaka 15 mpaka miaka 25. Anaweza kuishi miaka 15 hadi miaka 25. Anasifiwa kuwa na mbio, maana miguu yake ni mwepesi. Anakisiwa kuwa na mbio sana, maana miguu yake ni miepesi. Ana uwezo wa kukimbia kati ya spidi ya 60 to 80 per hour. 60 to 80 anaweza akakimbia. Na jambo lingine pia, anaishi milimani. Huyo ndiye Habakuki anasema, Jehova ni nguvu zangu, na kwa kuwa Jehova ni nguvu zangu, yeye ataifanya miguu yangu kuwa kama kulungu. Wakati Jehova ni nguvu zako, ataifanya miguu yako kuwa kama ya kulungu, itakuwa miepesi. Na nimesema na pembe, so hata zikivunjika zinaweza zikaota tena. Ina maana ya kusema nini? Mkristo yeye havunjiki moyo. Hata wakati mambo ni magumu, wakati mambo ni mazito, bado nguvu zake zinaweza zikarejeshwa upya tena. Jina la Mungu litukuzwe.
Amen.
Hata wakati hali ni mzito, nguvu zake zinaweza zikarejeshwa. Anaishi miaka mingi, mtu anaishi miaka mingi anaweza kuona wema wa Mungu katika siku nyingi. Na baadaye tumesema aliishi milimani, na baadaye pia Daudi anamwangazia katika mstari ambao sitasoma, katika Zaburi ya 42 ama 42 na mstari wake wa kwanza anasema, kama ayala aioneavyo shauku vijito vya maji, hivyo ndivyo nafsi yangu inavyomwonea Bwana. Kama ayala, kama kulungu aioneavyo shauku vijito vya maji, hivyo ndivyo nafsi yangu inavyomwonea. Kwa hivyo Habakuki anaposema amenifananisha na kulungu, alimuona mtu ambaye ana shauku. Mioyo yetu wacha Mungu iwe na shauku kwa Mungu wetu. Turudi kwa huyu mtu wa Mungu Habakuki. Anasema, nitasimama katika zamu yangu, nijiweke tayari, nione atakalo niambia na jinsi atakavyo nijibu katika habari za kulalamika kwangu. Habakuki anaposema nitasimama katika zamu yangu, nione atakalo nijibu na nimfanye Mungu kuwa ni kimbilio langu, Jehova ni nguvu zangu, ni kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa ameyaona. Kulikuwa wakati ambapo kulikuwa na hofu, wakati ambapo kulikuwa kama kumenyamaza ukimya, lakini nabii Habakuki anakuja kuwaeleza, nitasimama katika mnara nisikie atakalo niambia Bwana, nilete habari njema kwa watu ya kwamba bado Jehova ni nguvu zetu. Yawezekana labda ilikuwa wakati kama huu, wale mnatembea katika simu zenu, TikTok, Facebook, kuna mambo watu wanayafanya, lakini unaweza fikiri ni mzaha, lakini si mzaha, ni hali jinsi ilivyo. Uasin Gishu, Trans Nzoia na Kenya kwa ujumla. Kwa miezi miwili kumekuwa na kiangazi ambacho si cha kawaida. Juzi niliona watu wameingia kwa mashamba, wanapiga magoti, wamebeba Biblia zao, wanazungumza kwa lugha zao. Kama ni Wakalenjin wanazungumza kwa lugha yao, kama Waluhya kwa lugha yao, kama ni Wakikuyu kwa lugha yao, Biblia zao kwenye mashamba yao, wakichukua kamera zao, wakionyesha jinsi kuna ukiwa, jinsi kuna ukame. Na mmoja akatafsiri akasema, Bwana, kama tumekosa, Mungu tukumbuke, Bwana tusamehee, Bwana tuangalie, maana ni wakati mzito. Niongea na ndugu moja nikamuuliza, akaniambia, mchungaji, unajua nimesikia mama fulani ameenda shamba, ameangalia shamba akazimia na ameondoka, maisha yake hayapo. Yawezekana Habakuki aliishi nyakati kama hizo, na anasema nitasimama katika zamu, nijiweke juu ya mnara, niangalie, nione atakalo niambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Habakuki anasema nitasimama kwenye mnara nisikie atakalo niambia na atakalo nijibu, ili ya kwamba nilete habari ya tumaini. Asubuhi ya leo na mchana wa leo naweza kosa maneno mengi, lakini nataka nikuletee habari ya tumaini ya kwamba Jehova bado ni nguvu zetu. Mashamba yakauke yasikauke, bado Jehova ni nguvu zetu. Uchumi uharibike usiharibike, bado ako kwenye enzi yake. Ndugu zangu, bado kuna matumaini. Ndugu zangu, bado kuna mlango wa kuishi kesho. Ndugu zangu, bado kuna hali tofauti kesho. Hatuwezi kusema Mungu hayupo kwa sababu ya kile tunachoona kwa macho yetu. La hasha, bado ako kwenye enzi. Hali hii tunaiona, Habakuki aliiona katika siku zake, lakini bado alikuwa na jambo la kutia watu moyo, na ndiyo maana sema nitasimama katika zamu yangu, nijiweke juu ya mnara, nione atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari za kulalamika kwangu. Nitasimama juu ya mnara nisikie atakaloniambia. Baadaye Habakuki anaambiwa na Jehova. Jehova akamjibu akamwambia, iandike Jones, ukaifanya iwe wazi sana katika vibao ili asomaye apate kusoma kama maji. Habakuki Bwana akamjibu akamwambia, hayo unayoyaona yaandike kibao kwa herufi kubwa, ili kwamba yeye asomaye apate kusoma kama maji. Maana hivyo ndivyo hali ilivyo. Unapoenda katika sura ya 3, basi Habakuki anakuwa na sala inaitwa sala ya nabii Habakuki. Anasema, e Bwana, nimesikia habari zako na mimi naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, na katikati ya miaka tangaza habari yake, na katika ghadhabu bado kumbuka rehema. Habakuki anakwenda kwenye sala, anasema, e Bwana, nimesikia habari zako na mimi ninaogopa. Naona habari zako, mimi naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Huyu Habakuki anayeleta habari ya faraja kwa watu, ijapo hali ilionekana mzito na ngumu, lakini bado Habakuki alisimama akiwa na habari njema. Nasema, Bwana naogopa. Sala ya nabii Habakuki, e Bwana naogopa, ninaposikia habari zako, nimesikia habari zako na mimi Jehova naogopa. Lakini Bwana, niko na ombi hili mbele zako. E Bwana, ifufue kazi yako katikati ya miaka. Wakati huo pia Habakuki, hata kazi ya Mungu ilikaa imesimama. Kama ile ambayo nimeeleza habari ya rafiki yangu mzungu. Ni kama kazi ya Mungu imekaa imesimama kule Marekani. Yawezekana pia katika siku za Habakuki zilikuwa hivyo. Lakini Habakuki anaombi, amesimama kwenye mnara, asikie Bwana atakalomwambia. Anasema, e Bwana, ifufue kazi yako katikati ya miaka. E Bwana, iangalie huduma yako na katikati ya miaka hiyo. E Bwana, ifufue kazi yako na katikati ya miaka tangaza habari yake, na katikati ya ghadhabu, e Bwana, zikumbuke rehema. Ndugu zangu wa Kristo, hata katikati ya mambo haya bado Mungu ana rehema.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bado Mungu ana rehema. Hawezi kutuachilia, hawezi kutuacha. Bado yeye ni mwingi wa rehema. Anafufua kazi yake katikati ya miaka. Katikati ya miaka analeta uvuvio na anatangaza habari zake, na baadaye katikati ya ghadhabu anaikumbuka rehema. Katikati ya masononeko, katikati ya uzito na ugumu, bado Mungu anatangaza habari zake.
Ukienda katika mstari wa 17, hiyo Habakuki 3, nisome mpaka 19, mahali tulisema kwamba Jehova ndiye nguvu zetu. Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibu hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzaituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu, ataniendesha katika mahali palipoinuka. Mstari 17 anasema, maana mtini hautachanua maua, wala mzabibu hamtakuwa na matunda. Hali ilikuwa nzito, hali ilikuwa ngumu. Mtini haukuchanua maua, wala zabibu hazikuwa na matunda, na taabu ya mzaituni ilikuwa ni bure. Yaani kazi ya watu ilionekana ni nzito, ilionekana ni bure, hali ilikuwa nzito. Mashamba hayakuwa na chochote, mizabibu haikuwa na matunda, haikuwa na maua, na mashamba hayakutoa chakula, na hata zizini hamukuwa na kundi, na vibandani hamukuwa na kundi la ng'ombe. Lakini bado Habakuku ana jambo la kusema, walakini nitamshangilia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Ndugu zangu, hata katikati ya mazito na magumu, bado pata nafasi ya kumshangilia Mungu. Bwana asifiwe. Katikati ya masononeko, bado unaweza ukamshangilia Bwana. Habakuki anaambia watu, ijapokuwa hali hivyo ndivyo ilivyo, walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Nitamshangilia Bwana, nitamfurahia, nitamshangilia Mungu wangu, Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana, bado yeye ni nguvu zangu. Ndugu zangu wa Kristo, bado Yehova ni nguvu zetu. Bado Jehova ameketi kwenye enzi. Tutamshangilia, tutamtukuza hata katika hali zote. Amen. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata katika hali zote, mashambani kukosa chakula, vibandani kukose kundi la ng'ombe, mzabibu kose kutoa maua na matunda, kuwa jinsi kutakavyokuwa, mzaituni ukuwe ni bure, lakini katikati ya mambo hayo yote bado nitamfurahia Bwana. Bwana asifiwe. Bado nitamfurahia. Ndugu zangu, Mungu tunamfurahia wakati kuna wema na wakati kuna uzito, wakati kuna mabaya na wakati kuna wema. Nitamfurahia. Hivyo ndivyo Habakuki anaambia watu. Tutamfurahia Bwana, tutamshangilia Mungu wa wokovu wetu, maana bado yeye Yehova ni nguvu zangu. Ameifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Nimezungumzia habari za sifa za kulungu. Ataifanya miguu yangu kuwa miepesi, nitakimbia bado, ijapokuwa pembe zangu zinaweza zikavunjika, bado nitaota tena, na bado nitakuwa tena, na bado nitaendelea tena. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Jina la Jehova litukuzwe. Bado Jehova atabaki nguvu zangu. Bado Jehova atabaki kwenye enzi. Hali siwe si hali. Bado Habakuku alieleza watu kuwatia moyo na kuleta neno la faraja kwao. Tutamfurahia Bwana, tutamshangilia Mungu wa wokovu wetu. Bado yeye Mungu Jehova ni nguvu zetu. Ataifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Atanitia bado wepesi. Itavumilia bado nafsi yangu itamwonea shauku Mungu kama ayala aioneavyo shauku vijito vya maji.
Hivyo ndivyo nafsi yangu bado itakavyomwonea Bwana. Kama ayala anavyoonea shauku vijito vya maji. Niliwaeleza kwamba ayala anakaa porini, na pia ayala alikuwa na hatari zake, maana ni mnyama ambaye ni mtamu, anaitwa kondoo wa porini. Sifa zingine ni kwamba anaitwa kondoo wa porini, na wafalme walimpenda nyama wa huyu ayala. Hiyo unaweza kusoma katika Samueli wa kwanza 24 na mstari wa 2. Wafalme, Daudi akiwemo, alipenda huyu mnyama kwa chakula ama nyama. Kwa hivyo bado alikuwa na maadui huyu mnyama ama huyu ayala. Lakini kwenye muktadha wetu ni kwamba kama ayala aioneavyo shauku vijito vya maji, hivyo ndivyo nafsi yangu inamuonea. Kama ayala anavyoonea. Hebu tusome hiyo katika Zaburi ya 42. Nisomee na mtu. 42 asemaje Zaburi? Mstari wake wa kwanza.
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, Ee Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Nayakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu.
Amen. Maneno ya Daudi ambaye tulisema ni mfalme, ni mchungaji wa kondoo, ni mtumishi. Anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Bwana. Nafsi yangu yamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Na yakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu. Daudi pia naye akamlinganisha kulungu ama ayala anavyoionea shauku mito ya maji. Anasema, ee Bwana, hivyo ndivyo nafsi yangu inavyokuonea shauku. Lini Bwana nitakavyokuja nionekane mbele zako na kuonea kiu Mungu wangu liye hai, na kuonea kiu Mungu wangu liye hai. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, katika majira na katika nyakati zote, bado nafsi yako isivunjike. Nafsi yako bado imuonee Jehova kiu, yeye ambaye ni nguvu zangu, yeye ambaye ni nguvu zako, yeye ambaye ni nguvu zetu. Hata katika majira utakapokuwa uko chini, bado nafsi yako imuonee kiu Jehova. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata wakati nafsi yako imeshuka, wakati moyo wako uko hali ya chini, kuna mambo wakati mwingine yanaweza kufanya uwe chini, lakini hata wakati huo bado moyo wako na nafsi yako imuonee Bwana shauku. Bado Bwana asikuondolee furaha ya wokovu, asikuondolee pendo la kumpenda Bwana. Majira yanaweza badilika, majira yanaweza kuwa leo tofauti na ya jana na ya kesho na ya siku zijazo, lakini pamoja na hayo bado mchukue Bwana, bado mchukue Mungu, bado mchukue Jehova kuwa nguvu zako hata wakati mazingara hayakuruhusu. Bwana asifiwe. Nikienda kumalizia, wakati mmoja katika nchi fulani kulitokea mtetemeko wa ardhi ama mtetemeko wa nchi. Ni ardhi, ya si nchi, mtetemeko wa ardhi.
Na katika hiyo nchi kulipotokea ule mtetemeko, majumba yaliharibika, nyumba zilianguka, na mji ukawa ni ukiwa, na kukawa hakuna chochote. Na mtu mmoja alikuwa amesafiri, amewacha watoto wake ndani ya nyumba. Akiwa katika safari, akasikia nchi yao kumetokea mtetemeko wa ardhi, majumba yameanguka, magari yameenda na vitu vimeharibika. Na aliposikia vizuri, akaona kijiji kilichoathirika ama kitongoji kilichoathirika ni mahali mji wake na makao yake yalikuwa. Akikumbuka yeye na mke wake wameenda, wameacha watoto wao wawili. Wale watu wa kuokoa watu walikuja kuleta wokovu, lakini watu wote waliokuwa wakiokolewa, wengi walikuwa wamekufa, wamefariki, wengine hawakuwa. Na kwa sababu huyu mtu na mke wake walikuwa wamesafiri safari ya mbali, iliwachukua takribani masaa kadhaa kabla ya kufika mahali kulikuwa na zile vifuzi. Alipofika aliona nchi tambarare, majira yamebadilika, si kama yale aliyoyaacha jana. Akiangalia pale ndipo mahali ambapo nyumba yangu ilikuwa, na sasa hakuna chochote. Yule mwanaume alijitia nguvu, maana mama ya watoto alianza kulia, na mama alipokuwa akilia aliyakumbuka maneno aliyokuwa amehubiriwa juma iliyopita katika Zaburi ya 121. Hebu mtu anisomee Zaburi ya 121. Nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiache mguu wako usongezwe, asisinzia akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Kabla ya watu hawa kuondoka Jumapili kwenye kanisa lao, huo ndio ujumbe ulikuwa umehubiriwa. So unaona jinsi kuna umuhimu wa kuwa katika nyumba ya Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Unaona jinsi umuhimu wa kuwa katika nyumba ya Mungu. Mama alikumbuka ujumbe wa Sunday ya kwamba nitainua macho yangu niutazame mlima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya, aliyeziumba mbingu na nchi. So mama alikuwa akisema siwaoni watoto wangu, lakini bado msaada wangu ni katika Bwana, wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Naye mzee alikuwa akisema, Jehova, bado wewe ni nguvu zangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jehova, bado wewe. Mama hapa anasema msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Najitia nguvu na neno lako la Jumapili. Mtumishi wa Mungu akihubiri alisema msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, yeye ambaye ameziumba mbingu na nchi, yeye aliye mlinzi wa Israeli, hatasinzia wala hatalala, yeye akulindaye. Mama alikuwa akisema, Mungu hautasinzia na wala hautalala, bado watoto wangu nitawapata. Lakini ukiangalia mahali anasema watoto wake atawapata, zile trakta za uokozi zilikuwa zimekanyaga, zimefukua vile vifuzi zote na hawajapata mtu. Na baada ya watu wote kuchoka, kulikuja watu waliokuwa na vyombo vya kusikiliza. Walipokuwa wakitembea labda na zile mbwa za kunusia, walisema hapa ni kama kuna watu na ni kama kuna uzima na ni kama kuna uhai. Mama alisema ni kweli, maana hata sinzia Wala hata lala aliye mlinzi wa Israeli. Anawajua watoto wangu wako. Na mzee anasema bado Jehova ni nguvu zangu. Wale watoto kumbe wakati zile trakta zilipita ziliweza kufunika kabisa. Na zilipofunika ile nyumba yao ilipoanguka, kwa sababu nyumba yao ilikuwa imejengwa na namna iliyojengwa, ilianguka ikasingi namna hiyo, ikasingi namna hiyo, ikateremka ikateremka, lakini ilibaki ikiwa nyumba. Bwana sifiwe. Yawezekana zile nguzo zilizojenga ile nyumba zilikuwa na uwezo mkubwa. Zilipoteremka iliteremka kama nyumba. Na kwa hivyo basi ikakaa bado ikiwa kama nyumba. Na vitu vingine vyote vikaenda. Watoto walikuwa wakisema tuko katika ulimwengu wa giza, lakini baba yetu akija atatuokoa. Bwana asifiwe. Baba akija atatuokoa. Baba atakapokuja atatuokoa. Baba anasema Jehova, wewe ni nguvu zangu. Bado aliafodi kuimba wimbo huu ya kwamba nitakushangilia Bwana, nafsi yangu itakushangilia, nitakuimbia bado wimbo, nafsi yangu furahia Bwana, nitakushangilia Mungu wa wokovu wangu, Jehova aliye Bwana bado ni nguvu zangu. Mama bado anasema msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana, ameziumba mbingu na nchi. Watoto wanasema baba akija atatuokoa.
Amen.
Sijui kama walikuwa wakimtaja baba yao ama baba wa mbinguni. Sasa huyu mwenye kuandika hadithi hii hakutofautisha, hakuendelea na simulizi walikuwa wakirifaa kwa baba gani, lakini labda Roho Mtakatifu anamsaidia, labda walikuwa akisema baba yetu, maana labda watoto hawana ufahamu mwingine ni baba yao, ni baba yao, hawajui habari ya baba ya mbinguni. Bwana asifiwe. Munga ako wapi? Munga sijamuona kwa muda mrefu. Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto wakuja kanisa. Kuna familia moja, sijatoka kwa ujumbe, narudi pale kwa baba yetu. Ilipelekwa watoto kanisani, na wanapokuja kanisani, kama leo nimekuja nimesikia wakifundishwa, juzi walifundishwa kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu, leo wamefundishwa nikiwa hapa. Sasa watoto siku moja walifundishwa, nimekumbuka neno hilo tu bado, wakafundishwa na mwalimu wao kwamba semeni aya kwa moyo, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana. Sasa mtoto naye akashika hayo, na wakati mwingine wakirudi nyumbani, takeni kujua alifundishwa nini. Sasa siku moja mama alitembea na mtoto wake kwa supermarket. Sasa uchumi tu ndio mzito, si rahisi upate mtu anatembea na mtoto wake kwenye supermarket, maana mtoto atataka kila kitu. Unamwambia kaeni hapa naku. Sasa huyu mama alitembea na mtoto wake kwa supermarket. Na mtoto huyu kuna kitu alikuwa amependa kinaitwa yogurt. Si ndio? Alipopenda ile yogurt, walipofika pale kwenye zile shelf za supermarket, mtoto alianza kulia, nataka yogurt. Mama akijua uchumi wao jinsi ulivyokuwa, anaona yogurt si muhimu kwa wakati huu, na akamwambia siwe na kununulianga yogurt mara mingi. So mama aliazimu hata nunua nini? Umeiona mtoto amekuaibisha wakati umefika wako ndiye analia zaidi. Ama ni wangu tu wanafanyanga hivi? Ama mimi ni wangu tu peke yake? Hata wenyu. Mnafikiri ni wangu peke yake walifanyanga hivi? Hata we? Akifika hapo anakusumbua zaidi. Lakini bado mama alisema leo sitanunua nini? Yogurt. Sasa ni wale watoto wengine wazuri nao akiona ni hivyo, anajiachilia kwa mkono yake sasa anapagaga hapo chini ya hapo. Sasa kuna mama alikuwa nyuma tunapokuwa kwa counter tukingojea kuuza kupewa na nilipe. Kuna mama alikuwa nyuma. Akamshika yule mama akamwambia, mama ni nini? Nunulia mtoto ya? Akasema leo sinunui yogurt. Huyo mama alikuwa amenunua dozen mzima ya yogurt. Akasema hii lipa. Yule mama akasema hapana, mimi sinunui. Akamwambia ni mimi nimesema lipa.
Yule mtoto alipo nimelipwa, akasema si ndio hii, lipa. Ikalipwa na mtoto akaambia na yule mama, uchukue ni yako. Na akaambia mama, usimchape mtoto, mimi ndio nimefanya nini? Maana mtoto ni mtoto, bado alifurahi. Aliposhika hivi hata hawezi kubeba, anasaidiwa, alianguka chini akasema, msaada wangu ni katika Bwana. Msaada chini naweza kosa, msaada unaweza kosekana kwa mama. Na mwalimu wetu wa shule ya Jumapili, Sunday school teacher, alituambia msaada wetu ni katika Bwana. Akaambia watu msaada unaweza kosa hapa chini, hata kwa mama inaweza kosa, lakini kwa Mungu haiko. Sasa wakujange Jumapili, alishangaza watu kwenye supermarket. Kumbe mama akajua kumbe kuna kitu watoto wanafundishwa. Watoto wale walikuwa katika vifuzi, walisema baba yetu aki. So mimi naona kutafakari kwangu ama utafsiri wangu ni kwamba hawakuwa wanarifaa baba wa mbinguni. Bwana asifiwe. Ni baba ya alikuwa akishika yule ndugu yake anamwambia Branham, baba akija atatuokoa. Na Abraham anaambia ndugu yake Owen, baba akija atatuokoa. Na kwa sababu nyumba yao ni bado ni kubwa na imezama, bado kulikuwa labda na yogurt, labda kulikuwa na sausage. Wanakimbia kimbia huko, wanasema bado sisi tuku. Hawajui hatari ambayo inawakondolea, lakini wanasema baba akija atatuokoa. Jehova ni nguvu zetu.
Amen.
Akija atatuokoa. Mama anasema msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Ndugu zangu, bado Jehova ako kwenye enzi.
Amen.
Mambo ni mazito jinsi yalivyo, lakini baba akija ataleta msaada.
Amen.
Baba akija ataleta wokovu.
Amen.
Baba akija ataleta ushindi.
Amen.
Baba akija bado tutaimba, tutamshangilia Bwana. Nitasema bado Jehova, nitakushangilia, nafsi yangu itakuimbia, nafsi yangu itakutukuza, maana baba akija ninachohitaji nitakipata.
Amen.
Ndugu zangu, namaliza, bado Jehova ni nguvu zetu.
Amen.
Na akija msaada wetu upo. Akija maisha yetu yatabadilika. Yakija nafsi zetu zitapona katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Haleluya. Mimi napenda watoto sometimes.
Amen.
Mtoto akichokozwa na wenzake na hana wa kujitetea, nasemanga wacha nitaambia dadi. Bwana asifiwe. Nitaambia dadi. Na kila mtoto anajuanga dadi yake na nguvu, hata kama dadi yake ni 1 GB. Bwana asifiwe. Umeipata dadi mwingine ni mzito hivi, kama jamaa fulani anakuwa kwa TV. Anaitwa nani hiyo jamii jamaa? Kisingizia. Anakuanga mzito. Hata anawekanga wakati mwingine ng'ombe ndani ya pickup. Anashikwa na traffic. Huyo kijamaa kizito. Dadi anaweza kuwa mzito. Si hata hapa kuna dadi wazito. Eh? Kama huyu. Huyu, kama huyu. Sasa unafikiria huyu na mimi tuko sawa? Hata ukiniangalia tuko sawa? Ni dadi mzito. Lakini bado dadi huyu mtoto wake akichokozwa ataambia dadi mtoto, ataambia mtoto wa huyu, dadi yangu akija atakabiliana na wewe. Nitaambia dadi, ngoja tuwe nichokoze. Dadi atafanya nini? Na dadi wao ni hivi kama hivi. Na dadi wa huyu ambaye alimchokoza ni hivi. Sasa mbona wakikutana hao madadi wawili, ambia hey, anamwambia wewe tutaonana. Tutafanya nini?
Tutaonana.
Mtoto anashika, baba anashika mtoto wake anamwambia, unaona vile nimemwambia? Tutaona? Ni vile tu nimemsamehe. Huyu angejua. Hataki kuonyesha kwamba pia ni uwezo alikuwa nao. Ndugu zangu, dadi akija, matatizo tulionayo yatakwisha.
Amina.
Dadi akija, uzito ambao unaupitia, imagine atatuokolea.
Amen.
Baba akija, Jehova akija, ambaye ni nguvu zetu, tunapata msaada wetu.
Amen.
Dadi akija, tunapata uponyaji. Dadi akija, tunapata amani.
Amen.
Dadi akija, tunapata cha kukula. Dadi akija, tunapata suluhisho la mambo tulionayo. Tutamshangilia Bwana.
Wakati ambapo kuna wema na wakati ambapo kuna shida, maana baba akija msaada wetu unapatikana. So yule watoto walikuwa akisema baba akija. Baada ya muda si mwingi, watu waliposema kuna uzima na kuna uhai hapa, wakafukua vile vifuzi zote. Walipoondoa wakapata nyumba ilisink, lakini ilibaki. Watoto walipoanza kuona mwangaza, Owen akaambia Bramwell, si nilikuambia baba anakuja, ona amefungua dirisha ya mlango, ona mlango umefunguliwa, maana mwanga umekuja. Wakawafikia wale watoto wakawatoa, akamwambia, si I told you daddy aki. Naye mama akasema, Bwana, nilikuambia saada wangu watoka wapi? Saada wangu ni katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mume naye anamwambia mama, si nilikuambia bado Jehova ni nguvu zangu. Asubuhi ya leo na wiki hii, enda na hili neno, Jehova ni nguvu zetu. Jehova ni nguvu zetu. Jehova ni nguvu zetu. Tutamsifu, tutamshangilia, tutamwonea shauku hata wakati kuna uzito na hata wakati kuna ugumu, bado tutamtumainia Jehova. Si Mungu awabariki sana. Si Mungu awabariki. Mwende mkijua baba anafanya nini? Dadi anakuja. Tumuite dadi.